The Interview.
Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi na tunaye Dr. Yusuf Jam na Mnagarwa. Jam Mnagarwa. Hey, ukitamka taratibu ndio unaweza eh?
Hiyo
Daktari wa ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka hospitali ya Saifi. Tunazungumza naye mengi kweli kweli, na kubwa tunaangazia kuhusu ajali za barabarani zinavyochangia ongezeko la wagonjwa wa kifafa. Wacha nikupe miongoni mwa takwimu ambazo ni muhimu. Ajali za barabarani ni moja kati ya sababu ambazo pia zinachangia ongezeko la wagonjwa wa kifafa nchini. Majeraha ya kichwa yanatokana na ajali hizo yanaweza kuathiri ubongo na kusababisha kifafa. Kwa mujibu wa takwimu za Shirika la Afya Duniani, ajali za barabarani husababisha vifo vya watu takribani 1,350,000 kila mwaka duniani kote, na wengi zaidi hupata majeraha mabaya, ikiwa ni pamoja na majeraha ya kichwa yanaweza kusababisha kifafa. Kwa hiyo ndio maana tunazungumza kuangazia eneo hilo. Tanzania kuna vipimo vya kufahamu kwa undani kifafa.
Ndio, zipo na nafikiri zipo zaidi ya miaka 20 sasa hivi, na vituo vinaongezeka kwa ajili ya kupima hizo kujua kwamba anapata degedege au hapati degedege. Na hii kipimo maalum ambacho tunaita ni kipimo cha EEG, electroencephalogram. Ni kama ECG tunavyopima network za moyo, hii inapima network za ubongo, ambayo sasa wataalamu pia wapo, tumeongezeka, wataalamu wa kutibu haya magonjwa wameongezeka pia, na tunaweza kufanya hizo vipimo, na nafikiri mikoa yote mikubwa zote za Tanzania zipo, hasa hospitali zote za rufaa zote za Tanzania hii kipimo kipo.
Ubongo.
Sawa sawa. Sasa dokta, pale wakati tunazungumza bwana kwa hawa wapenda nao, kuna mtu kwenye social media yetu pale ametutupia swali kwamba mtu anaweza akapata degedege katikati ya faraga.
Swali hiyo ngumu kuijibu, lakini kati ya faragha anaweza kupata degedege kama ametumia dawa yoyote au ametumia stimulant yoyote wakati wa kufanya faragha.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hiyo sio kwamba ni kifafa, ni degedege kwa ajili ya maradhi au athari ya kitu alichokitumia wakati wa faragha.
Okay. Oho. Sawa sawa. Sasa wakati huo akiendelea, na kuna ile tabia ya kumrusharusha mtoto. Wazazi wengi shwana, mtoto anaenda juu anarudi chini. Sasa ile pia dokta, mtu anauliza hapa, inaweza ikaleta shida kwenye ubongo wa mtoto na kusababisha kifafa?
Kwanza hii tabia sisi kwanza hatuipendelei wazazi waifanye au shauri, hatushauri kwamba hii kitu kifanyike.
Na mshauri.
Na sababu moja ni hiyo hiyo kwamba mtoto anaweza akaumia ubongo wakati unapomrusha rusha. Tumeshaikuona zamani mababu zetu wanarusha watoto juu afu wanashusha chini.
Kanacheka hivyo, kanafurahi,
Wanacheka tu, lakini tumeshaikuona
Kanafurahi sana eh.
kana enjoy.
kwamba watoto hao ghafla tunapoteza fahamu. Sasa sawa, bado hiyo bongo unakuwa na ile fuvu yake bado pia unakuwa, lakini elewa kwamba nafasi kati ya fuvu na ubongo ni mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo ni kama unadunda mpira ndani ya space ndogo sana. Kwa hiyo lazima ile bongo itaumia na itavuja damu. Na mtoto akaanza kupoteza fahamu na akapata ajali ya akaumia ubongo, na hiyo ikasababisha baadaye akapata degedege na ugonjwa wa kifafa baadaye.
Okay. Sasa Dr. Yusuf, wakati hilo likijiri vile vile kuna swala la watu wanasikia wataalamu wakitoa ushauri kuhusiana na nyama ya nguruwe inaleta kifafa, japokuwa kuna watu wanakula. Hivi ni kifafa hiki hiki pia?
Ni yes, ni hiyo hiyo nyama. Tunaita kuna minyoo ya nyama ya nguruwe. Sawa? Hawa minyoo wanapatikana kwenye nguruwe tu. Lakini sasa sisi wakati tunapokula hiyo nyama kama haijapikwa vizuri au haijaandaliwa vizuri, ndio sasa huyu minyoo anaweza kuingia sasa kwenye binadamu kwa kutumia matumbo, na ikaingia sasa hadi kwenye uti wa mgongo, kwenye ubongo, kwenye macho, kwenye misuli, kwenye ngozi.
Du.
Sasa inapoingia na hauna jinsi ya kuitoa. Kwa inapoingia sasa kwenye ubongo, tayari umeshatengeneza kovu fulani kwenye ubongo. Ile kovu italeta Shoti na italeta radi ambayo tunaita ugonjwa wa kifafa.
Kipimo kinaweza kupikwa vizuri, sasa ndo kila mtu kipimo chake hapo.
Tunaiona, yani tunaona wengi sana. Juzi tumepata mtoto wa miaka 7-8 kapata degedege.
Yeah.
Sasa unajua sisi mara nyingine wazazi wengine hawana uwezo kufanya kipimo cha MRI, CT scan. Namuuliza mama, vipi mnatokea wapi? Wakatokea Dodoma. Sasa ile kwenye kupiga story story tu, so unajua watu wa Dodoma wanapenda sana kula nyama hizo eh?
Nyama.
Vipi unakula kule? Ah, mbona chakula chetu cha kila siku. Nikaambia naomba tukafanye kipimo cha MRI. Tukaona kabisa kwamba ile yale mayai au zile zilikuwa tayari kwenye ubongo wa yule mtoto.
Aise. Ni hatari sana.
Au minyoo inayopatikana kwenye nyama hiyo ya nguruwe hapatikani kwenye nyama nyingine.
Kwa nyama zingine pia zipo nyama pori. Nyama pori zote wanayo. Kwa sasa unajua kwa asilimia nyingi wa Tanzania hawali nyama pori, wanaokula ni wale ambao wanaishi kwenye mazingira.
Mbona Wahadzabe, na nataka nikuulize Wahadzabe hatujai kusikia hizo kesi za wale jamaa.
Mimi kwanza hiyo kabila hata sikuwaona pia, hata sijawahi kuona. Sijui kama wewe umeshawahi kuona.
Ya, wako Arusha pale, jirani na mkoa wetu wa Kilimanjaro of course.
Tunawasikia tu.
Wapo. Anyways, pamoja kwa
Kuna swali nilikuuliza mwanzo, naona kuna mtu pia amelisisitiza, anasema sisi mtaani kwetu mtu akianguka huduma yetu ya kwanza muhimu ni kumpepea. Wapo sahihi?
Unapepea ili ifanyeje?
Yaani sisi tunaamini tu kwamba huyu mtu anahitaji hewa, anahitaji
Mimi najiuliza. Hapana.
Tunapepea lifanyeje?
kaupepo hivi. Anahitaji kaupepo.
Mimi ushauri wangu ni kwamba bana, hii yote tunafanya vitu kwa kuwa hatujui nini cha kufanya. Yaani una nia ya kumsaidia huyu mtu lakini hujui cha kufanya.
Ila hujui.
Kwa hiyo basi tu kitakachofika itakachoingia kwenye akili yako utakifanya. Kuna wengine wanaweka maji ya wanaita holy water. Kuna kabila fulani nimeona wanaenda kumnusisha nini kitunguu maji. Kuna wengine wananusisha viatu nini viatu, so ile kiatu.
Ndio.
Haya yote haisaidii lolote. Sisi hii tumeshaitangaza ipo kwenye mtandao wa kijamii, huduma ya kwanza degedege ni nini? Kwa kila mtu lazima atakiwa ajue. Na mimi kupepea, yes, unaweza kupepea kama watu wamezunguka wengi sana na hapati,
Hewa.
Hewa.
anasikia joto sana hapati hewa. Lakini hiyo sio huduma, sio huduma ya kwanza ya kutibu degedege.
Haisaidii. Aha. Bwana Dr. Yusuf, kuna kitu kinaitwa kifafa cha mimba. Ni kifafa kama hiki ama ishu yake ikoje?
Of course unajua kwenye mimba, tuelewe kwamba kwenye mimba mwili wa mwanamke unabadilika. Ile physiology yake ile haifanyi kazi inavyotakiwa kufanya kazi kama wa kawaida.
Takiwa.
Na kuna mtoto pia kule ndani yupo. Sasa yale mazingira yana predispose, yani yanamweka yule mama apate tunaita eclampsia, ambapo pressure inaongezeka, sawa? Na figo pia isifanye kazi vizuri, kwa ina lose protein kwa kutumia figo. Sasa ile pressure kuongezeka sana na protein kutoka inaweka mazingira, na pressure kuongezeka sana inafanya mazingira kupata degedege. Na vile vile toxins kwenye mwili zinakuwa zinajaa. Sasa haya yote yale mazingira yanafanya awe hizo apate hizo degedege. Sasa kifafa cha mimba matibabu yake ni tofauti.
Okay.
Huwezi kutumia dawa ambazo tunazitumia kwenye matibabu ya kifafa. Lakini kama usipoitibu inavyotakiwa, unaweza kuharibu bongo ya yule mama mjamzito na baadaye akapata ugonjwa wa kifafa.
I see.
Umeelewa? Sawa. Kwa hiyo kifafa cha mimba ikitokea, kwanza tunatakiwa kuzuia asipate kifafa cha mimba.
Cha mimba.
Na kuna njia nyingi sana. Sisi ya
Ikiwemo
kuhudhuria clinic. Kuhudhuria clinic, kufanya monitoring ya vipimo ya maabara, kumonitor pressure zake. Ndio maana tunasisitiza kwamba hakikisha wanapima pressure zao. Na inaweza ikatokea kabla ya mimba, inaweza kutokea hata baada ya mimba pia.
baada ya mimba. Jamani. Sawa.
Namna hiyo bwana.
Haya, dakika 57 hizo baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Ikifika saa 2 itakuwa ni muda wa news update.
Wino mzito.
Alafu nitakuja kumaliza Daktari Yusuf hapa, alafu tuweze kwenda kwenye wino mzito.
News update. Aha.
Naamini yako mengi kweli kweli ya kuzungumza. Wakati tunazungumza haya pia nikukumbushe tunazungumza kwa sababu leo ndo inaadhimishwa siku ya kifafa duniani, ambapo kimataifa kabisa inaadhimishwa na lengo ni kutoa elimu kama hii ambayo tunaitoa hapa.
Leo hiyo siku hiyo. Labda wakati unasikilizia message zinakuja, Dr. Yusufu, tuna watu wana ndoto za kucheza mipira. Kule Ulaya wameshaathiriwa na nadhani inaitwa dementia, utanirekebisha. Mipira ya kichwa. Piga sana mipira ya kichwa, watu wanafunga sana cross. Inatikisa ubongo na inavyosemekana hivyo.
Kweli kweli.
Mtu akija kuzeeka kidogo, ama kama kina Mohamed Ali mabondia, na jana kuna bondia amekufa Ulaya, kuna bondia mmoja.
Mabondia. Hata Tanzania kuna mmoja juzi hapa.
Yule alipiga hata Tanzania.
Tanzania pia mmoja kafariki pia.
Vipi michezo ambayo inahusisha kichwa, Dr. Yusufu?
Swali nzuri, lakini hiyo haihusiani na kifafa. Ni kwamba hata Muhammad Ali ya mtikisiko kichwani hiyo tunaita wanapata hatari kupata neurodegenerative disorders, yani ubongo unakufa yenyewe.
Ile inaweza kusababisha mtikisiko kichwani.
Sawa? Na mmoja wapo hiyo Parkinson's disease, Muhammad Ali alikuwa ana ugonjwa wa kutetemeka. Na unajua ile mpira wanaocheza wa Marekani pale wanaita nini ile American football ile. Ile ni high impact, mchezo ambao ni high impact, yani una spidi kali na unaweza kugongana kwa kichwa kwa kichwa kwa ndio maana wanavaa helmet na kila kitu.
Kichwa kwa kichwa.
Sasa zile michezo zile zote zinaumiza, zinaweza kuumiza ubongo, na ile ubongo unakuta hao watu baadaye wanapostaafu au nini wanapata matatizo ya kiakili pia.
Ubongo.
Magonjwa kama depression, magonjwa kama schizophrenia, magonjwa hayo unapoongelea dementia pia ni mojawapo, Parkinson's disease ni mojawapo. Haya magonjwa ni kwa sababu ile bongo yetu haijaumbwa mikiki kama haya, umeona?
Mikiki mikiki.
Haijatengenezwa kwa ajili ya hiyo. Lakini sisi binadamu tu basi tunataka zile pleasure za maisha, tunaifanya haya vitu. Umeona? Sasa tunaweka sisi wenyewe kwenye hizo hatari.
Sawa sawa. Haya, tutarudi baada ya news update kuhitimisha na Dr. Yusuf hapa. Sisi bado tupo mpaka 3 kamili za asubuhi. Saa 2 kamili ni muda wa news update. Tayari na Mabai yuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Endelea kutuandikia maoni yako, endelea kutufuatilia pia kupitia mitandao ya kijamii. Tunapatikana live kabisa. Kama unataka kuangalia interview hii, nenda pale kwenye YouTube, andika East Africa Radio, tupo live kabisa. Lakini pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook na kule X nako unaweza kutuandikia maoni yako. Tukirudi tu sasa ni muda wa kumalizana naye, lakini pia tukwenda kwenye wino mzito.